Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, tumekutana tena leo katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, kwenye kupiana nasaha na mada mbalimbali pamoja na maudhui mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, lakini pengine muda mwingine kupiana na faida mbalimbali ambazo zinawaendea na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na mada adhimu, mada nzuri sana. Tumekuja na dua ambayo ukiisoma hii basi adui yako chochote atakachokufanyia utajua. Ukiisoma dua hii adui yako chochote atakachokufanyia basi utajua. Je, utajua kwa mtindo gani? Kipi kitakupelekea wewe ujue nini yeye amekifanya? Twende sambamba inshallah kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili, na imani kuna faida kubwa sana siku ya leo na kwenda kuipata biidhnillahi taala. Mara kwa mara tumezileta darasa hizi kutoka sehemu ya kwanza, sehemu ya pili mpaka sehemu ya tatu, dua za kupambana na uadui. Kwa nini tumezileta hizi mara mbili mara tatu? Kwa sababu tunaishi na binadamu wenzetu ambao wengine kila mmoja na moyo wake tofauti. Kuna mwingine ana upendo na mtu, kuna mwingine wanafurahi mtu akipata, lakini wako baadhi ya watu wengine wana hasadi, ambaye hapendi kuona mtu mwingine anafanikiwa, huwa hapendi kuona mtu fulani katoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaisha, mwingine huwa hapendi shekhe. Na hasadi ni kitu kibaya sana. Dhambi ya hasadi ya husda ni kitu kibaya sana. Ndio maana hata Mtume anasema iyakum alhasad, kwamba jihadharini na husda. Fa inna alhasada, kwa hakika ya husda, yaakulu alhasanati kama taakulu nar alkhatab. Kazi ya hasadi ya husda inakula mema kama vile moto unavyokula kuni. Hii ndio ubaya na madhara ya mtu kuwa na husda, kuwa na roho mbaya. Sasa leo tunakwenda kuelekeza hii dua na nitakuelekeza namna gani unaweza ukasoma. Ukisoma hii biidhnillahi taala, wallahi adui yako utakuwa umemtenza nguvu kabisa, alafu chochote atakachokifanya utajua. Je, utajuaje? Atakuja yeye mwenyewe kukusimulia, na atakuja kwako wewe kama vile mtu ambaye anayeweweseka, yani kama vile mtu ambaye amepatwa na kitu fulani hivi, basi anakuja anaropoka tu bwana, kadha kadha kadha, mpaka unashangaa, ah, kumbe ndio hivi. Shekhe, kama uamini wewe nenda kaifanye hii, kama usadiki nenda kaifanye. Na tatumia aya mbili, ambazo hizi aya mbili kila moja ina kafu zile 10. Kwa hizi aya mbili, kwa maana kuna kafu 20. Nitakwenda kuzitumia hizi aya mbili, nitakuelekeza zinapatikana wapi, ili mradi ukafanye wewe mwenyewe, alafu uende ukaone balaa lake na ukaone moto wake, jinsi gani adui yako atakapokwenda kudhalilika, jinsi gani hila zake, mbinu zake unakwenda kuzimaliza, na chochote atakachokifanya basi lazima atakuja kwako kana kwamba mtu ambaye anaweweseka, yani atakuja kama vile anaropoka, anasimulia yale yote ambayo aliyafanya. Shekhe anasimulia yale yote aliyofanya. Ngoja nikuelekeze utaratibu ili mradi ukafanye wewe mwenyewe. Nikuelekeze utaratibu ni mradi ukafanye wewe mwenyewe. Mimi niliwahi hii kumpigia jamaa yangu mmoja. Haipo Tanzania. Bahati mbaya nyingi mara nyingi watu wengi na wafanyia wengine wanakuwa hapo hapo Tanzania. Basi nilimfanyia hii kitu hii, wallahi ladhimu, yule bwana alinipa zawadi nono sana ambayo siwezi kuisema hapa. Wallahi ladhimu.
Ngoja nikuelekeze sasa. Aya zenyewe utakwenda kusoma ni hizi. Kuna aya mbili. Hizi aya mbili utakuwa unasoma hizi mara 41. Yani mfano hii ya kwanza utaisoma mara 41. Ukimaliza kuisoma mara 41 utasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Hii utaisoma mara 111. Mara 111. Aya ya kwanza ni hii. Inasema alam tara ila almalai min bani Israil min ba'di Musa wa idh qalu linabiyyin lahum ab'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Narudia tena, inasema alam tara ila almalai min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyi lahum ab'ath lana malikan. Nimesoma nusu ya hiyo aya, sijamalizia yote. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya hii inapatikana ndani ya Suratul Baqara aya nambari 246. Alafu aya ya pili ni hii inasema laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniyau. Narudia tena, nasema laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniyau. Hii ni aya ya 181 inayopatikana katika Suratu Al-Imran. Suratu Al-Imran. Unafanyaje sasa? Kwa mfano hii ya pili hii inasema laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, mpaka mwisho wa aya hii unaisoma mara 41. Ukimaliza mara 41 unasoma Alam Tara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran aba, mpaka mwisho. Yani utasoma Alam Tara unazipata mara 100 na ngapi? Na 11. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sasa hii ni ya kumsomea yule adui ambaye umfahamu, labda katika mazingira fulani unahisi kwamba mimi hapa kuna uadui nafanyiwa, lakini umjui nani alokufanyia, basi utaisoma kwa mtindo huu ambao nimekuelekeza. Lakini kama uko sehemu na kuna mtu anakufanyia hasadi ama anakufanyia uadui, lakini unamfahamu ananifanyia ni fulani, unamjua kabisa, basi ni nzuri ukatumia na jina lake, ukapata namba, ukatumia jina, alafu ukamsomea kwa idadi ya namba ya jina lake, kwa idadi ya namba ya jina lake. Sasa hiyo ukipiga ndugu yangu hii, shehe, balaa lake na kubwa shehe. Wewe kama unafanyiwa uadui na kuna mtu namfahamu bwana fulani, mimi ndo ananifanyia kitu kama hiki, shekhe, tafuta wewe jina lake tu, tafuta jina lake. Na uzuri wa hii ukisoma, pengine unaweza ukamhisi mtu labda ananifanyia, kama hakufanyii wala haina matatizo kwake shekhe. Yani kama hakufanyia kitu kama hicho wala haina madhara atakayempata, atampata kama atakuwa kweli huyo mtu anakufanyia hasadi. Kwa hiyo kama itakuwa anakufanyia na unafahamu mimi fulani ananifanyia, unataka kufanya, wewe nitumie jina lake, mimi nitakutajia namba, pengine namba hujui. Unaweza kuniambia shekhe, mimi nataka nifanye hii dua, lakini mtu wangu mimi huyo jina lake namba yake sijui, wewe nipe jina, nitakutajia namba. Kwa hiyo ukipata ile namba utaisoma kwa idadi ya namba ya jina lake. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi naitwa Aliyu. Aliyu nikipiga hesabu napata kama 110 hivi. Kitu kama hicho. Kama 110 hivi. Kwa hiyo mimi nasoma kama ndio mimi nakufanyia wewe unaifanyia mara 110. Kwa hiyo nakwenda kwa idadi ya namba, lakini kama umfahamu jina na ukahisi mimi hapa kuna uadui nafanyiwa, lakini humjui nani anayekufanyia, basi utaisoma kwa idadi ambayo nimekuelekeza. Bi maana utasoma hizi aya mara 41 kila moja, alafu ile Alamtara utasoma mara 111. Kwa hiyo aya ya kwanza ukianza utasoma mara 41, alafu utapiga Alamtara mara 111. Baadaye utarejea tena aya ya pili utafanya mara 41 na utasoma Alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil mara 111. Lakini ukimjua jina Una haja ya kufanya hivyo, tafuta jina lake na namba ya jina lake. Ndugu zangu, namba yangu ya simu ni 0713 81 11 46 na Vodacom ni 0793 052 052, 0793 052 052. Unaweza ukataka jina la mtu, labda pengine ulifahamu namba yake ukanipigia bwana, au ukatuma message bwana, nitajie jina hili namba yake ngapi, ukafanya wewe mwenyewe inshallah, kwa sababu tunaishi na watu ambao sio watu wazuri, tunaishi na watu ambao wana chuki, wana hasadi. Mtu anafanyiwa figisu, anafanyiwa fitna mpaka anakwenda kuharibia maisha yake. Basi unapiga kombora, shekhe wangu, si la kawaida. Inshallah naona mnielewa. Yule ambaye hajaelewa basi anaweza akanipigia kwa namba hizo ambazo nimezitoa hapo. Billahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.